Mchungaji anawanawisha watoto. Mimi sina maji, yeye anatafuta hayo maji, alafu nanena kwa neno la kinabii, nenda kamnawishe Mungu, ndio hayo inatoka.
Ndoa yangu wananiandama sana, yote na kazi zangu na huduma yangu ya mafunuo na maono.
Sawa, ndio, ndio.
Naona kuna watu wanaiziba, lakini hii ya sadaka itaharakishwa. Mwenyezi Mungu anipatie na jeshi wanisaidie, wanisaidie.
Anakwenda kufungua njia sahihi. Mungu akubariki sana. Amen. Asante. Basi.
Nataka kaweke wewe, kaweke wewe pale, kaweke wewe,
Ndio hivyo, nataka mimi niweke. Kamanda huyu.
ndio shahidi wangu,
Asante Yesu, makofi. Mimi wamekuandikia operation. Unaelewa hilo? Haujaelewa. Unatokea wapi? Kigoma. Kwa huku umefikia wapi? Kwa Mama Jumbe. Kwa mama?
mpangaji wangu.
Hebu mfuatilie unapokwenda hospitali, kwa sababu utakuwa unakuja. Unapokwenda hospitali ufuatilie, kwa sababu nimeona imeandikwa operation. Ngoja nikwambie, siku ikifika ya kujifu, ile tarehe watakayokuambia, naona ile tarehe utapita ile tarehe. Watakuandikia tarehe ya kufika, lakini utapita ile tarehe. Na utakapopita, ina maana ile siku ya uchungu itakapofika, usikimbilie kwenda. Uchungu unapokukuta ukakuanze, utakuachia. Uchungu utakapofika mara ya pili, utakuanza, utakuachia. Mara ya tatu nenda, utajifungua bila operation. Ukiwahi unawahi kisu. Nasikia eh? Yeah. Nafuta operation. The name of Jesus. The name of Jesus. Mume wako yuko wapi? Yuko kazini. Okay. Peleka pale sadaka. Ulikuwa na neno la kuongea? Yuko wapi mama? Yuko.